Basi nitaiondoa kwa hiyo
Mama,
Ulizia,
familia.
siwache kiburi mama, tafadhali.
ulizia. Siwezi. Sisi achapa nibaiwa ni kwangu.
Fanya hivi.
Alibaiwa lini? Neni nani alipendeka mpaka kabai?
Sasa wewe mbona?
Endeni polisi, iko pale karibu.
Nyumba yangu ya pesa zangu.
Ah ah,
Okay.
Unajua utakuwa na hiyo mdomo,
polisi iko pale, nenda ukuje.
Hakuna polisi tutaenda na nyumba
hautakuwa na hiyo mdomo by the way.
We kama we ni daktari, ni daktari wa nyumba ya waganga.
utarudisha. Hakuna polisi. Ah, sawa.
We ni daktari original.
Sawa, sawa, wacha tungoje tuone, utajua mimi ni nani.
Daktari ni wa kutibu mili. Eh. Eh.
Sawa?
Ai, we ni nani kwani tujaiona?
Hii kiburi yako nitaikata tu.
Ah, kiburi nani kwa nani nilizaliwa?
Hii nitakufinya tu mara moja.
Haiwezi ng'oka.
Ni kama unijui vizuri wewe.
Haiwezi. Endeni kabisa, hata sitaki kuwajua.
Hatutaenda.
Ah, mnanisumbua.
Uko na bidii sana, lakini mtu anatumia bidii yako kufanya nini? Kuishi maisha ambayo sio yake.
He's enjoying. Na mimi niko depressed. Niko na stress. He blocked me na
Pesa yako ndio hii sasa. Pesa yako ndio hii, pesa yako ndio hii yote.
Imagine.
Yote ni pesa yako.
kazi tu. Sijui kenye anafanya lakini hii ndio kazi
Nataka kujua mimi kama iko kitu kama iko ndani.
Nitakurudishia kila kitu yako. Ah, nitoe hapo.
Hata nataka kujua kama iko ndani. Kabisa nataka mimi lazima ni confirm.
Yeah.
I need
Iko.
Lazima ni confirm kama iko ndani.
to see. Hebu afunue
Hapana, usifunue.
Ai, aya. Kumbe iko ndani.
Wewe usiwe na shaka. Kazi nishaianza na umeshaona kionjo tu ya kazi yangu. Si umeona mwenyewe, umejionea na macho mwenyewe. Si stories za Abunuwasi.
hapa.
Eh?
Can this continue forever? Because I need him to feel every kind of pain. Mimi nilipitia.
Wacha wasikie utamu wa ile pesa walikuwa wanakula.
Hello wanangu nguvu, wanangu badi, watu wanajua kazi nafanya amazing zaidi mazina. Nashukuru sana kwa support yenu bana, bila nyinyi singeweza kufika sehemu ambayo nimefika. Alafu mnanifanya najihisi mtamu. By the way, mmelia sana. Oh, Lamonike mic, Lamonike mic. Of course mimi nimekuwa na mic. I am very sure mnaziona wakati mwingine. Nishazitumia wakati fulani. Ila naona wakati mwingine sauti yake sio nzuri. Na pia unajua mkiwa watu wengi naona kama sauti haitashika vizuri, msikie kiundani vile mtu anasema. But anyway, so mimi next time I'll use the mic. Na ziko hapa tu. Ziko hapa. Mnafikiri kama na wachora? Mimi hapana mchora Mosea Mosima. Of course, kuna wale walikuwa wanasema wanichangie ninunue mic. Jamani, mimi ni mtu wa kuchangiwa ninunue mic mimi. Anyway, si kujigamba lakini you know very well. Mic ya 40,000 siwezi shinda kununua. Si ni kweli? So ndio hizi ziko hapa. Hii ni watu nawapenda sana. So I'll use it anytime. So unaona hizi ndio mic. Hizi by the Rode mic. The expensive shit, god damn it. Anyway, so nitazicharge. Unajua pia hii maisha ya kupambana jamani, kuna wakati mwingine uko busy, hujapata muda wa kuzitumia. But anyway, so ndio hizi hapa mic. Ziko, mic ziko. Yeah, so mambo ya mic tumemalizana. I'll use them any day, anytime I want. Na I'll make you happy by the way, because you of course you need to be happy. Na nilisikia mkisema Lilia akuwe mpenzi wangu. You people must be very funny. But anyway, so it's fine. Ni hali ya maisha. Yeye mwenyewe kila mtu ana mpango yake, ana mtu wake ambaye akija kupata mbeleni hapo, si ndio?
Yeah.
Eh? Kuna ile mmoja ambaye Mungu amekupangia.
Yeah. Mungu akimleta tutajulia hapo.
Si ndio?
Yeah.
Jamani, wewe mnataka mnanilazimisha nikuwe na mpenzi ambaye sasa ako heartbroken na nipiga heartbreak tena jamani. Anyway, so I'm joking. So kwa kweli kitu ambacho kimetuleta hapa ni daktari. Daktari ametuambia kuwa tukuje hapa kuna kitu ambacho amepanga tuje sisi wenyewe tuangalie. Ukiangalia kule kuna nyumba fulani nzuri sana. Iko kule, nyumba nzuri, nyumba classic. Yeah, so kule ndo tunakoenda. Hapa ndo daktari ametuambia tunaenda na anataka tupe mwelekezo. Kwanza kabisa uko aje Lily?
Niko poa, nimefurahi sana juu sasa daktari ametuleta tena kwa nyumba ya pili. Yeah, I'm so happy because step by step naendelea kupata vitu zangu. Yeah, thank you sana daktari.
Yaani wewe umetuspoil kabisa hapa Mombasa, umetuspoil. Tumesikia vizuri. Na daktari alikuwa na kazi mingi by the way. Yaani ulimlipia hadi ndege. You must be a very nice person.
Ilibidi nimlipie juu alikuwa na kazi mingi na tena naona ananisaidia na bado lazima tungekuwa naye pale. Sasa nikasema tu acha nimbukie ndege akuje softly na afike haraka, asikawie kwa gari achoke. Sitaki daktari achoke saa hii juu ananisaidia sana.
Wow, ushasikia kile kitu tunasema daktari, mbona tusimbukie ndege? Why, yani ile why not?
Why not? And we can.
Na mimi pia kwa sababu ya ile kuwa unafuata masharti na unazingatia yale nakwambia na unapenda kuona kazi yako ikifanyika. Mimi napenda vile ambavyo tumefanya kazi na wewe na vile ambavyo tunazidi kufanya kazi na wewe. Hata hiyo siku nilikuwa na kazi nyingi nikakuelezea ukasema hapana, Wacha nikuwekee ndege uje basi unifanyie kazi ndio upate nafasi ya kufanya nini? Kwenda kurudi kufanya kazi zingine. Kwa hivyo nilishukuru kwa hilo, na pia mimi narudisha mkono kufanya nini? Kuhakikisha vitu zako zinarudi. Na si unaona sichelewi na kazi.
Hakuna kuchelewa. Kazi tunapiga after after, hakuna kuchelewa. Napata vitu zangu haraka sana.
Chap chap. Si ndio?
Yeah.
Vitu zinarudi mbio kabisa, hata mwenyewe unashindwa ni nini na
Hata nashangaa vitu zinarudi haraka, like sahii maisha yangu ishaanza kukua vizuri sana.
Wow.
Yeah, hakuna ku waste time.
nadhani hata tukianza umeweza kusema kwamba watu wanasema ukuwe mpenzi wake. Si unaona vile sasa ana glow. Si vile alikuwa akija.
Kanakaa vizuri, of course anakaa vizuri.
Thank you.
Anakaa vizuri.
Yeah.
Na mimi hiyo ndio furaha yangu. Furaha yangu ni kuona mtu ana meremeta, anakaa vizuri, ako na furaha, vitu zake zimerudi. Furaha yangu kwa hii dunia ni kuona uko na furaha. Mtu yote akikunyanyasa, piga simu. Ukiona sijui unapitia magonjwa sijui ni nini, Lili, piga simu.
Piga simu.
Ukiona sijui nini nini mtu anakurushia missile, niambie nimrushie missile.
Wakirusha tunarudisha, tunarudisha times 10.
Au sio?
Wakirusha tunarudisha times 10. Mtu akikula pesa yako tunarudisha times 10.
Hapana mchezo.
Hakuna mchezo hapa.
Haya, so daktari tupe mwelekeo basi.
Kwa hivyo kile kitu ambacho kimetuleta hapa, niliweza kusema kwamba kuna nyumba ingine ambayo mwanadada ako nayo mahali na nimetaka kuwaleta muweze kuiona kwa macho. Unajua mimi sipendi kuongea, napenda kazi yangu ifanye nini, iweze kuzungumza, ndio maana nimeweza kuwaleta hapa, na bila kupoteza muda ningependa tu na gari.
Niongea. Tuende na gari, si ndio? Tuende na Omunyam. It's called Omunyam.
Yes.
Daktari, kaa kutoka hii side. Oh, kaa hapo uko sawa.
Asante.
So tuende kule. Tuone vile Lili amefurahia leo. Really, Lili.
Nina furaha.
Leo ni kama umechangamuka mosuri.
Leo nimechangamka, niko na furaha.
Wow, I like the way you're very happy.
Yeah. Juu hata nishaangalia nyumba from outside, niko like work of my hands.
God damn it. I like God damn it.
Lazima nipate nyumba yangu. Yeah, nina furaha sana sana sana.
Wow.
Wajua kitu ambacho kiliniweza kunifurahisha na huyu mwanadada ni kwamba yupo na bidii. Bidii ya kufanya kazi, ya kutafuta pesa, ila tu mtu anafanya nini? Anataka kula jasho ambalo silo lake. Na mimi kazi yangu kama Mungu alivyonielekeza hapa ni kufanya nini? Kuweza kuhakikisha hakuna mtu ananyanyaswa kabisa. Hakuna mtu anafanya nini?
Yes.
Ananyanyaswa kwa jasho lake. Kila mtu akule jasho lake.
Wow. So tunazidi kufuatilia kiundani tuweze kujua ni vipi vipi, because unajua mimi furaha yangu ni kuhakikisha kuwa kila kitu kiko sawa, kila kitu kiko fresh barida. So tunaweza, Lili, unasemaje tuingize gari ndani?
Gari lazima, mbona gari ikae nje na hii ni compound yangu?
So let's say why not?
Why not? Why not and we can? Gari inaingia kwa gate.
Hata nipige hivyo nione kama watafungua. Ni kama huko hakuna. Mbona sielewi huko?
Hakuna mtu.
Acha ni unajua sitaki nipige sana. Acha niangalie kama kuna watu hapa. Ah, ni aje?
Mzuri sana.
Kwa salama?
Uko salama?
Tumekuja hapa le.
Habari yako?
Mzuri.
Uko salama?
Uko salama nashukuru.
Habari.
Mzuri.
Can you open the gate? We need to, tunataka kupaki gari hapo ndani.
Na wewe ni nani?
Mimi ni mwenye hii nyumba.
Wewe ni mwenye hii nyumba?
Yeah.
Nami hapa ni kwangu nilinunua msichana wangu.
Sasa unajua tuko na title deed ya hii compound.
Hata mimi niko na marisiti zangu hapa ndani.
Ma'am, tafadhali fanya aje? Fungua nyumba.
Tunataka ufungue gate, tunataka
Eh.
Fungua tuingie tafadhali.
kupark gari.
Ah, sifungue nyumba. Wewe ni nani?
Fungua.
Tunataka kupark gari.
Okay, mimi naitwa Lamonike.
Niambie wewe ni nani?
Lili, acha nimuelezee yake.
Mimi ni mwenye hii nyumba.
Ah, wewe unafaa kuniambia ni mwenye nyumba. Hata pia mimi ni mwenye nyumba, ni nyumba hiyo hapa.
Sikieni huyu.
Ah.
Hebu fungua gate.
Siwezi fungua gate.
Hello, mambo? Ma'am. Ma'am. Mimi naitwa Lamonike. Sawa. Na huyu anaitwa Daktari Namwanga. Sawa. Na huyu anaitwa Lili. Unaelewa? Na we are sorry we are recording this because unajua kila kitu tumekuwa tukirecord. So usione kama tunafanya vibaya na hatufanyi kwa ubaya. So what we want ni ufungue mlango tuingize gari ili tuweze kuongeleshana hapo ndani.
Ah, siwezi fungua mlango maanake amniambii nani.
Mbona?
Huku ni kwangu nilibaiwa.
Mbona ufungue mlango? Si kwako.
Wajua
Huku ni kwangu nilinunuliwa na niko na
Unajua hujui chochote. Nani alikununulia?
mama,
msichana wangu ako kwa nyumba.
Ako wapi huyo msichana wako? Huh?
wacha kuleta ukali ni kwa vitu ambazo hujui ni nini kinaendelea.
Ah, hakuna ukali. Nionyeshe details.
Wacha nikwambie.
Details ninazo. Unadhani sina?
Ninazo, lete basi nione.
Unadhani sina?
Ah, lete.
Ma'am, tafadhali punguza, si ufungue tu tuweze kuongelea kule ndani.
Nipatie. Sifungui.
Wacha maneno mengi, fungua mlango sisi tuingie.
Ah, hakuna. Sifungui. Sifungui. Wewe nipe marisiti zako zenye unasema ni zako na mimi
Umesikia mimi ni nani? Unajua mimi ni nani?
Marisiti naleta, wewe pia ulete zako juu hapa ni kwangu.
nikupe zangu. Eh, lete. Lete, wewe ndio umenipata.
Hapa ni kwangu, daktari amenileta hadi hapa.
Lete, lete kwanza au nifunge, lete.
Wajua?
Nipe marisiti.
Unajua mimi ni nani?
Eh.
Unanijua mimi ni nani? Umenisikia?
Sitaki kujua wewe ni nani. Huyu mwenye nyumba asema mwenye nyumba nipatie marisiti zake.
Hutaki kujua mimi ni nani, si ndio?
Ah, sitaki kujua wewe ni nani.
Hivyo sasa ndio mimi napenda.
Kama wewe ni daktari, wewe ni daktari wa kutibu watu huko, si daktari wa
Hiyo kiburi
Unajua utashangaa sana sasa unaongea sana.
nyumba.
ndio mimi naipenda.
Anaongea sana, si ndio?
Anaongea sana na unajua utashangaa hapa
Naongea mingi,
Kwa hivyo
mbele.
lakini kama wewe ni daktari nipe marisiti ya udaktari. Huwezi kuwa daktari wa nyumba.
Mama, tafadhali mbona uko na kiburi? Mbona unaongea vibaya?
Siwezi fungua gate.
Unajua ako na kiburi na hajui anything yenye
wacha nikwambie.
Siwezi.
inaendelea.
Siwezi leta marisiti zako nione hapa ni kwangu na siwezi toka hapa.
Mimi nakupa muda.
Tunataka kupark gari.
Hapana, mnapaki gari kama nani?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho.
Na ni kwa nani mnapaki gari? Mliambia nani mkikuja?
Nakuuliza kwa mara ya mwisho.
Tukwambie tukikuja na hapa ni kwangu.
Mlimuuliza nani? Waje, huku ni kwangu, huku ni naweza ongea nakuja.
Mbona nikwambie nakuja kwangu?
Hai.
Kwani I need permission to come to my house?
Yes. You need permission.
Ai?
Utafungua hii nyumba ama hautafungua?
To come to my own house.
Huku si kwangu, huku ni kwangu, nilibaiwa na nafaa kukaa vizuri.
Si umesema si kwako, sasa unasema ni kwako.
Si ndio?
Ni kwangu nilibaiwa na niko na marisiti.
Si kwake na ni kwake tena.
Unaona sasa vile ako confused.
Hapana.
Ni kwake na si kwake
Unaona vile
Hakuna confuse. Leta
tena.
ako confused.
marisiti nione.
Ai?
Ulibaiwa na nani? Na ulibai lini? Mwezi gani?
Nilinunua na pesa zangu.
Mwezi gani?
Nilinunua na pesa zangu.
Mwezi gani?
Ebu oneni.
Mwezi gani?
Hebu fungua mama.
Hapana, sifungui.
Wa?
Eh? Mbona unafunga mlango sasa?
Kwa sababu mnaniletea kisogo. Sifungui.
Unajua uko na kiburi sana na mimi
Si
Nyinyi kiburi nayo
nitadili na
ndio?
kutoka kuzaliwa.
utanijua.
Hiyo mdomo hata
Kiburi nayo kutoka
Hiyo mdomo,
hautakuwa nayo ya kuongea.
kuzaliwa kaka.
hiyo mdomo
Niko na kiburi kutoka kuzaliwa, si kaka.
Hautakuwa nayo ya kuongea. Hebu fungulie.
nita. Okay, fanya hivi. Tufanye hivi. Mwacheni. Huyu mniachie.
Hebu fungua mlango, hebu fungua mlango.
Huyu ni kitu kidogo sana huyu. Unajua hajui.
Hebu fungua mlango. Fungua ni kwa
Yaani hii familia damu inafanana. Kiburi, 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 kiburi. Kiburi, kiburi yenye hata iwasai.
eti?
Niko kwa familia.
Si ufungue mlango.
Sifungui.
Itaisha hiyo kiburi yako by the way.
Huyu mniachie huyu.
Unajua unakwamilia nyumba yenye hata hujui ilitoka wapi.
Huyu anijui huyu.
We bora uliletewa.
Eti?
Endeni polisi niko karibu.
We bora uliletewa nyumba unaishi.
Si ufungue niongee nawe peke yangu.
Yeah, nakusikia.
Unajua watu
Nasema hivi mama, tafadhali. Wacha tuingie ndani.
Hakuna kuingia.
Unajua mama nana
Hakuna kuingia ndani.
Sasa si
Hamuingii.
eh?
Hamuingii.
Oh mama.
unajua tutaingia tu bado, tutaingia.
Makaratasi nikubali hapo nilibaiwa.
Tutaingia.
mniachie. Unaona sasa mahali nimefikia, mniachie hiyo kazi mimi.
Endeni polisi.
Huyu hakuna polisi tutaenda.
Enda.
Na hii nyumba utairudisha, kila kitu utarudi, utatoka hapa.
Tarudisha lini?
Hapa si kwako, hautakalia jasho ya mtu mwingine. Hautakalia jasho ya mtu mwingine.
Amekaa tu, ye bora alinunuliwa, ajui.
You know instead
Unajua anasema ako na details na sidhani hata ako na details. Si details nilishapewa na msichana. Si tulishapewa title deed ya hii nyumba na hii land.
nyumba ulipewa ni ile nyingine, nani?
Wapi? Mlikuwa nayo.
Lili, ulipewa nyumba ile nyingine, lakini hii bado lazima utapewa hii.
Kwanza ulipewa ile makaratasi ya ile nyumba ya kwanza. Hii ni ya pili. Na ni yako na utapewa.
Na utapewa.
Hii kiburi
Nitazipata. Nitazipata.
Hii kiburi nini iko kwa familia?
ni kitu kidogo sana.
Hujaijua?
Basi nitaiondoa kwa hiyo
Mama,
Ulizia.
familia.
siwache kiburi mama, tafadhali.
Ulizia. Siwezi. Siwezi achapa nibaiwa ni kwangu.
Fanya hivi.
Alibaiwa lini? Neni nani alipendeka mpaka kabai?
Sasa wewe mbona?
Endeni polisi, iko pale karibu.
Nyumba yangu ya pesa zangu.
Okay.
Unajua utakuwa na hiyo mdomo.
Polisi iko pale, nenda ukuje.
Hakuna polisi tutaenda na nyumba
Hautakuwa na hiyo mdomo by the way.
We kama we ni daktari, ni daktari wa nyumba ya waganga.
utarudisha. Hakuna polisi.
We ni daktari original.
Sawa. Sawa, sawa, wacha tungoje tuone, utajua mimi ni nani.
Daktari ni wa kutibu mili.
Sawa?
Ai, we ni nani kwani tujaiona?
Hii kiburi yako nitaikata tu.
Kiburi nani kwa nani nilizaliwa?
Hii nitakufinya tu mara moja.
Haiwezi ng'oka.
Ni kama unijui vizuri wewe.
Haiwezi. Endeni kabisa, hata sitaki kuwajua.
Hatutaenda.
Mnanisumbua.
Hatutaenda.
Daktari.
Kwa hivyo mimi nataka nikuweze kuambia hivi Lamo. Huyu niachie mimi. Unajua anijui mimi. Hajui kazi yangu. Hajui kule tumetoka tumefika. Unajua hajanionja.
Kutoka wapi Ushago au Nairobi?
Nyamaza, nyamaza, imetosha.
Wapi kutoka Ushago au Nairobi?
Si ushakataa kufungua gate.
Si umekataa kufungua?
Wewe unakaa kutoka
Wewe umekataa
Tutaifungua.
mahali, mnakaa kutoka
kufunga,
Sasa si unyamaze.
mahali.
toka hapa.
Kwendeni.
Nyamaza hapo ndani. Ai.
Endeni.
Si ndio anabisha geti akifunga na nguvu.
Si ndio hata nashangaa.
Wacha wakati itafika mtaona hiyo nguvu yake kama itakuwepo. Mimi si amesema twende polisi. Hakuna polisi tutaenda na nyumba atairudisha na atatoka hapa.
Sasa kama unafunga si ufunge.
Nyamaza.
Pale, siwezi nyamaza, siwezi nyamaza.
Si ufunge kani kufunga. Funga kani kufunga.
Si ufunge uende
Wapi?
Juu
kama unafunga.
Kama
mbona bado unapeperusha mdomo? Funga uende. Ai.
Eh?
Yeah.
Daktari.
mimi nataka niweze kuambia hivi, mimi hii kazi wacha sasa nishughulikie. Na muda tu unaona mimi nataka kutoka hapa. Ni deal na yeye. Mnajua kwa nini asijakubali tuingie hapa sasa hivi? Sababu ambayo imefanya tujaingia hapa sasa hivi, kuna msichana ambaye nasubiri afike hapa. Wacha tuone akifika kama hatutaingia hapa. Huyu mama amekuwa akitesa huyu mtoto sababu huyu mtoto anataka nini? Mali ya mwenzake irudi.
Anakaa tu roho chafu, anakaa tu roho chafu huyo mami, hata nashangaa.
Ni mama roho chafu sana. Ni mama roho chafu sana. Ametesa huyo mtoto, anapiga mtoto, anamtesa sababu mtoto tu anasimama na haki, anasema vitu za wenyewe zifanye nini? Zirudishwe. Akifika hapa mtajionea nyinyi.
Amemtesa kivipi daktari?
Anampiga, Anamnyima chakula, anamfukuza kwa nyumba usiku. Yani mateso tu, mateso tu, yani ni mama roho chafu sana.
We, so daktari, wacha tusubiri. Na mama ameamua kweli kabisa hatuwezi ingia ndani, na let's wait and see what will happen. For now what I'll say is bye bye till next time. Mlisema video zangu ni fupi jamani. Mi lazima nifuate utaratibu wa daktari na vile anavyoongea. Cha muhimu zaidi hata kama ni fupi, cha muhimu kile ambacho tunataka kifanyike kinafanyika. Huo ndio muhimu wa kila kitu. Na daktari amesema angetaka kuforce kuingia ndani because of course angetaka kuingia angeingia, lakini ameona haina haja mpaka kwanza msichana afike because wamemtesa, wamemdhulumu, wamemfanyia vitu vibaya, chakula hawampi. Just imagine, that's unbelievable. So tunazidi kufuatilia tuone vile itakuwa. For now what I'll say is bye bye till next time, si ndio? Unasema aje?
Nasema mi nimejaa mjuu, mbona akuwe na aibu mingi, akuwe na like akuwe na kiburi mingi na hata imsaidii.
Kiburi.
Na unajua nyumba si yake, but all in all na believe daktari atafanya vitu zake.
Of course. So sawa.
Mi sina hata haraka.
So let's wait and see. So for now what I say is bye bye till next time. Tuone vile mambo inakuwa. Na nyumba inakaa vizuri. Nyumba nzuri kabisa hii.